Akaachilia bara neema katika maisha yako, utaweza kuona mahali baraka zako zipo, utaweza kuona mahali ndoa yako iko, utaweza kuona mahali ambapo biashara zako ziko. Haleluya! May the Lord release his grace into your life. May the Lord, wacha Bwana akafungua neema, akafungua njia katika maisha yako. Haleluya! Mungu akaachilie baraka, Mungu akafungue milango juu ya maisha yako. Haleluya! Mungu akaachilie neema, kwa maana neema ikiwa juu ya maisha yako utaweza kufanikiwa. Neema ya Bwana ikiwa juu yako utaweza kusimama. Neema ya Bwana ikiwa juu yako utaweza kunawiri. Maandiko anasema ya kwamba Mungu atawapa neema wale wanyenyekevu. Kwa hivyo ukihitaji neema ya Bwana lazima ukuwe mnyenyekevu, na hapo ndipo utaweza kupata neema ya Bwana. May the Lord release his grace into your life today in the mighty name of Jesus. Bwana akaachilie neema juu ya maisha yako leo. Bwana akaachilie neema juu ya biashara zako leo. Bwana akaachilie neema juu ya ndoa yako leo. Bwana akaachilie neema juu ya biashara zako leo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema ya kwamba ataachilia neema kwa wale wanyenyekevu. Wewe kama uko mnyenyekevu, God is going to release his grace into your life. Haleluya! Anaenda kuachilia neema. Inawezekana mahali ambapo baraka yako ipo unapitanga, unakaanga hapo. Wale walio na baraka zako wako karibu nawe, lakini Bwana amekuondolea hiyo neema ya kuona mahali ambapo baraka zako zipo. Haleluya! In the book of, let's look in the book of, katika kitabu cha Genesis, yeah, in the book of Exodus chapter number 3 verse number 2 inasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Maandiko yanasema ya kwamba huyu ni Musa. Musa alipokuwa akichunga kondoo za Jethro mkwe wake, maandiko yanasema ya kwamba akaangalia kando, he looked aside, akaona kichaka kinachomeka, na alipotazama sauti ikatoka katika hicho kichaka, na hicho kichaka kilikuwa kinawaka, lakini haikukuwa inachomeka. Maandiko anasema ya kwamba sauti ikatokea kwa kichaka ikamwambia Musa ya kwamba hapa mahali ulipo ni patakatifu, bali toa hizo viatu ambazo umezivaa. Haleluya! The scripture says that Moses, he looked aside and he see burning bush. Many people, they don't have grace to see where there was their blessings. Mahali ambapo baraka zako zipo, you don't have power to look there. Unapita baraka zako kwa sababu hauna neema ya kuangalia mahali baraka zako zipo. You don't have the grace to look where your blessings is. But today I have come to talk to somebody. I have come to tell you that look where the blessings is and you will receive them in the name of Jesus. Kama Moses angekosa hekima, hangeangalia mahali kichaka kilikuwa, na kutoka hapo maisha yake yakabadilika. Kutoka hapo akaanza kuongea na Mungu moja kwa moja. Kuna mtu siku ya leo unayenisikia, wakati utaangalia aside, wakati Anaachilia neema ya kuangalia mahali baraka zako zipo. Utaangalia na maisha yako yatabadilika, kama vile maisha ya Musa ilibadilika. Aliweza kuangalia pande hii, akaweza kuona kichaka kikichomeka na sauti ikatoka. Kuna watu wamepita kwa baraka hiyo, kuna watu wamepita hapo wengi, lakini hawakuona kichaka kikichomeka. Lakini Musa alipofika pale aliweza kuona kichaka kikichomeka. Nataka nikutangazie mpendwa, kuna watu wamepita hiyo barabara miaka mingi na hawajawahi ona baraka, lakini nataka nikutangazie kuna neema Bwana anaachilia juu ya maisha yako, ndiposa ukaweze kuona mahali baraka zako zipo. Ha. Hallelujah. God is releasing grace into your life so that through that grace you will see where your blessings is, where your blessings is. You will see the greatness of the Lord. You will see the greatness of God. Hallelujah. Utaweza kuona baraka zako wakati utaweza kuangalia, utakapotazama mahali ambapo Bwana aliweka baraka zako zipo, mahali Mungu aliweka baraka zako, you will see and you will succeed. You will see where your blessings is. Maandiko anasema ya kwamba Musa akageuka. Alipogeuka akaona mahali baraka zake zipo. Kuna watu baraka zao ziko mahali, na hapo mahali baraka zao zipo wanapitanga, lakini ni kwa sababu hawajapatiwa neema ya kuweza kuangalia mahali baraka zao zipo. Siku ya leo, wacha Bwana akaachilie neema, wacha Bwana akaachilie hekima juu ya maisha yako, ndiposa ukaangalie mahali baraka zako zipo, na utaweza kuinuka tena. Haleluya! Sijui kama umewahi jiuliza hii baraka unaiona, unaona mtu anakuja kuajiriwa kwa kampuni hiyo, kampuni ameteseka, amepita hapo miaka mingi, ametafuta kazi miaka mingi, alikuwa anaipita, kumbe anapita tu kwa baraka yake. Kuna watu unawapita, ndipo kumbe hao watu ndio destiny helper wako. May the Lord open your eyes so that you can see your blessings. May the Lord open your eyes so that you can see what God has planned in your life. Wacha Bwana akafungue baraka yako. Wacha Bwana akafungue ndoa yako. Wacha Bwana akafungue macho yako ukaweze kuona mahali ambapo baraka zako ziko. Hey. May the Lord open your eyes. Haleluya. Unaweza kuwa unapita tu kwa mzee wako mwenye Mungu alipanga ni yule ndiye atakuwa mzee wako. Unampita tu na unaomba Mungu, unaona kama Mungu amekusahau, kumbe Mungu ameshakupa mume, ashakupa mke. Wewe ndiye macho yako imefungwa. Mungu, yani shingo yako haiwezi geuka imwangalie, shingo yako haiwezi geuka iangalie baraka yako. Musa aligeuka akaangalia kichaka. May the Lord help you. May the Lord give you grace to look where your blessings is. May the Lord give you power to look where your blessings is. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Mungu aachilie neema ukaweze kuona mahali baraka zako zipo. May the Lord release his grace. Mungu aliachilia neema. Elisha akajua huyu ndiye mama ambaye Elijah akajua huyu ndiye mama ambaye amebeba baraka yangu. Kuna watu wamebeba baraka yako, na kama hauna neema hauwezi ukafahamu wale watu ambao wako na baraka yako. Hauwezi ukaelewa baraka yako iko na nani kama hautapewa neema na Mungu. Hey.
Musa alikuwa amechunga kondoo miaka mingi, lakini ikafika wakati akaangalia upande tu. Maybe kuna watu walikuwa wamepitia pale na hawakuona kichaka kikichomeka, lakini wakati Musa alifika pale akaangalia, akapiga pande, akaangalia side, akaona kichaka kikichomeka. Nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba kuna kichaka kinachomeka, na hicho kichaka usipoangalia hautaona baraka yako. Mtu anaweza kuwa anataka kukubariki, anakuita, unakataa kuitika, kumbe yeye ndiye ako na baraka yako, na unajiuliza na kama kuna mtu ananiita na unaenda. Mungu, yani umenyimwa ile neema ya kuangalia tu uone wananiita, kwa sababu huwezi itwa bila sababu. Kuna mtu anataka kukubariki, anakuita Gidi, come, come, come. But you don't have the grace to look aside to see yule anayekuita anakuitia nini. Kumbe ndiye aliyekuwa na baraka yako. Na siku ya leo wapendwa, may the Lord release his grace into your life so that you can see what God has planned into your life, so that you can see the greatness of the Lord, so that you can see what God has planned into your life. Hallelujah. May the Lord release his grace into your life. Mungu aachilie neema ukaweze kuona baraka yako, ukaweze kuona mambo makubwa, na Bwana ataweza kukubariki. Nataka niombe na wewe, uko pale unanisikiliza, umekuwa umekiomba miaka mingi, kumbe ni neema hauna. Neema ya kuangalia tu mahali baraka yako iko, neema ya kugeuka hauna. Mungu anasema ya kwamba atawapatia wanyenyekevu neema, atawapa neema ya kufanikiwa, neema ya kuinuka, neema ya kusimama, neema ya kushinda vita, neema ya kunawiri. Siku ya leo, wewe ambaye ni mnyenyekevu, may the Lord release his grace into your life so that you can succeed, so that you can go far in the mighty name of Jesus. May the Lord release his grace into your life in Jesus' name. Bwana achilie neema. Anasema anawapa neema, anawapa hekima wanyenyekevu. Ukiwa na hekima utaweza kuona baraka zako, utaweza kuona mahali ndoa yako iko, utaweza kuona kampuni ambayo Bwana alipanga utaajiriwa mahali ipo, utaweza kuona mahali mke wako ako. Shida tu ni hauna neema, na huwezi pata neema ya Bwana kama wewe sio mnyenyekevu, maana maandiko yanasema ya kwamba anawapa neema wale wanyenyekevu, nao anawapa neema ili wainuke, ili wasimame, ili wafanikiwe. He gave them grace to see where their blessings is. Hallelujah. Naomba tuombe pamoja. Uko pale hauna neema ya kuangalia mahali baraka yako ipo. Umeomba miaka mingi, umetafuta miaka mingi, umeng'ang'ana miaka mingi. Siku ya leo nataka niombe nawe, nimwambie Mungu aachilie neema juu ya maisha yako, ndiposa maisha yako yainuke, ndiposa maisha yako yasimame. May the Lord release his grace in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I pray for your people today. I bless them, my Lord. That, my Lord, I pray that, Father, release your grace into their life, my Father, so that they can see their blessings where it is, so that they can be successed in their life, my Father. I speak blessings, my Lord. I speak favor into their life. Release your grace, my Father, in the mighty name of Jesus. Baba, neno lako limesema ya kwamba unawapa neema wale wanyenyekevu. Wapendwa wa Baba ambao wananisikiliza, wale wamekubali kuwa wanyenyekevu, Baba, achilia neema ndiposa waone mahali baraka zako zipo. Achilia neema Bwana, ndiposa waweze kusimama. Achilia neema Bwana, ndiposa wakaweze kuinuka tena Bwana.
Baba, wengine wamenyimwa neema ya kuangalia mahali baraka zao zipo. Oh my Lord. Kuna mwingine ametafuta mke miaka mingi, mwingine ametafuta mume miaka mingi, kumbe anapitananga na mume wake, kumbe anapitananga na mke wake, kwa sababu neema ya kuangalia huyu ni mke wangu hana. Siku ya leo naachilia neema juu ya msikilizaji wangu, siku ya leo naachilia neema juu ya mpendwa Bwana. Siku ya leo naachilia neema juu ya watoto wako Bwana, neema yako ikashuke, neema yako ikashuke juu ya mpendwa Bwana, ili akaweze kuona mahali baraka zake zipo. Wengine ni wachungaji, lakini wamenyimwa neema ya kuona, kutazama, waone mahali baraka zao zipo. Wengine ni manabii, lakini wamenyimwa neema ya kutazama wa mahali ambapo baraka zao zipo. Nami siku ya leo ninatangaza neema juu ya maisha yao Bwana, ninatangaza neema, wakaone neema, wakaone mahali ambapo mwito wao upo. Baba, wengine wameitwa katika huduma, lakini wamenyimwa neema ya kugeuka waangalie, wamenyimwa hekima ya kugeuka waangalie mahali neema baraka zao zipo. Leo naachilia neema kwa huyo mzee, leo naachilia neema kwa huyo mdada, leo naachilia neema kwa huyo mwanarika, neema yako na hekima zako juu ya maisha yao Jehova. I release them, my Father, in the mighty name of Jesus. I release them, my God, by the name of Jesus. Naachilia neema siku ya leo, naachilia neema siku ya leo katika msikilizaji wangu akapate neema tena. Musa alipogeuka akaona kichaka kinachomeka, kumbe hapo ndipo Mungu uko. Kuna mtu siku ya leo anapopokea neema yako, Bwana anaangalia mahali baraka zake zipo, na hapo ndipo atainukia, hapo ndipo atapata kazi, hapo ndipo atakata mzee, hapo ndipo atakapata mchumba. Siku ya leo naachilia neema, ninaachilia neema katika jina la Yesu. Baba, ninaombea msikilizaji, ninambariki na damu ya Yesu. Mwinue, mbariki na umtende makubwa. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Pokea neema ya Bwana ili ukaweze kuona baraka zako mahali zipo, na Mungu ataweza kukubariki na Mungu ataweza kukuinua. Receive the blessings of God, receive the grace of the Lord so that you can see where your blessings is in the name of Jesus Christ. Siku ya leo nakukaribisha katika kipindi ukaweze kuenda YouTube, utaweza kuweka Gideon Opingo na utaweza kunipata pale, utapata mafundisho yangu pale na utaweza kufanikiwa. Kipindi changu ni Personal Feeding Fellowship ambacho ninakuletea kila siku ya wiki na itaweza kukubariki. YouTube Gideon Opingo, TikTok Gideon Opingo, subscribe me, follow me and God will bless you in Jesus name. Shalom. God bless you and God do you good.